Huko Tanga kama kawaida tunafahamu ndiko ambako bondia Hassan Mwakinyo yeye anatokea na wenyewe wamemtakia kila la heri kijana wao katika pambano hilo la Novemba 13. Pamoja na mambo mengine, Mariam Shedafa anakuja na simulizi tamu.
Zikiwa zimesalia siku mbili kuelekea pambano la Hassan Mwakinyo, nimezungumza na baadhi ya mabondia pamoja na wadau wa ngumi wa mkoa huu wa Tanga ambao wamezungumzia pambano hilo.
Tuna imani na kijana wetu kwamba ataendelea tena kutupa heshima Wanatanga, ataendelea kutoa dozi kama ambavyo amekuwa akifanya, lakini si hilo tu, kuonyesha pumzi na stamina anapokuwa katika ulingo.
Kuwe na hamasa ya kweli ya dhati, tumpe moyo kijana wetu ili aweze kufanya vizuri, arudi na ushindi kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Tanzania na bendera ya Tanga.
Muargentina kwetu hachomoki, sisi tushazoea ushindi. Sisi sasa tunamjua Tanga, sisi ngumi ndo kwao. Sisi tuna uhakika na bondia, ndio maana anaitwa super champion.
Ninachomshauri Mwakinyo awe makini. Katika mchezo lazima mtu uwe makini, umtazame mchezaji wako yukoje, na asikilize walimu wake na skenda wake, na asitazame wakati anacheza ngumi, asisikilize maneno yalokuwa nje ya ringi, piga jabu, piga right.
Bondia mkongwe Alan Kamote ambaye tulimkuta akifanya mazoezi kwenye ukumbi wa Tangamano, naye hakuwa nyuma kuzungumzia pambano la Hassan Mwakinyo.
Mwakinyo ni bondia mzuri na tulimfua sisi, japokuwa sasa hivi yuko na kakake na watu wengine, lakini sisi tunampa ushauri wa maneno. Kwa hiyo tuna imani kabisa kushinda atashinda.
Hayo ndio maoni ya wakazi wa jiji la Tanga kuelekea pambano hilo, ambapo kubwa wanamtakia kila la heri ya Hassan Mwakinyo. Kutoka hapa mkoani Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.